Mkurugenzi wa taasisi ya sekta binafsi nchini Godfrey Simbeye amesema vijana wenye vipaji vya kubuni miradi ya ujasiriamali wanapaswa kuonyesha vipaji hivyo kupitia fursa zinazojitokeza kimataifa. Akizungumza mkoani Arusha katika hafla ya kumkabidhi bendera ya taifa mwanafunzi wa shule ya sekondari Mtakatifu Jude anayekwenda kuwakilisha taifa nchini Afrika Kusini, Simbeye amesema vijana wanapaswa kujifunza zaidi na kusaidia taifa kupiga hatua katika uchumi wa viwanda. Mwandishi wetu Sechela Kongola ameandaa taarifa ifuatayo.
Mwanafunzi wa shule ya sekondari ya Mtakatifu Jude ya jijini Arusha, Edgar Tarimo, akikabidhiwa bendera ya taifa baada ya kushinda shindano la Anzisha Prize na kupata nafasi ya kuwakilisha nchi katika shindano hilo la Afrika litakalofanyika nchini Afrika Kusini Oktoba 24 mwaka huu. Mratibu wa shindano hilo nchini Jane Gonzalez amesema lengo ni kuwajengea vijana hamasa ya kutengeneza ajira zao wenyewe.
Kama unavyojua, vijana wengi wanategemea sana ajira za maofisini, lakini sisi kama TPSF tunawahamasisha vijana kuwa na mawazo bunifu ya biashara, badala ya kutegemea kuajiriwa maofisini, basi waweze kuanzisha biashara zao binafsi, wajiajiri wao na waweze kuajiri vijana wengine.
Mkurugenzi wa taasisi ya sekta binafsi nchini Godfrey Simbeye amesema vijana bado hawajajitokeza vya kutosha.
Watanzania wamekuwa wakishiriki wengi, lakini wamekuwa hawapati na wachache wamefanikiwa. Mwaka juzi tulikuwa nao wawili, tulipata bahati sana, lakini mwaka jana alikuwepo mmoja aliingia kwenye hizo fainali. Mwaka huu pia ametoka mmoja tu Tanzania nzima. Sisi ambacho cha msingi sana ni kuhamasisha vijana wa umri wake waweze kushiriki kwenye fursa kama hizi za kuweza kutoa wazo la kibiashara.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo amesema kuna umuhimu wa kuhamasisha vijana wengi kushiriki katika shindano hilo.
Mimi ni kuahidi kama mkuu wa mkoa, kuanzia mashindano yanayokuja tutajitahidi kwa mobilize vijana wengi zaidi ili waweze kushiriki mawazo ambayo wanayo, pengine Tanzania iweze kuyaona, lakini pia na dunia iweze kuyaona, hasa ukizingatia sasa tunazungumzia Tanzania ya viwanda.
Naye kijana Edgar Tarimo amesema ameweza kubuni wazo la kutengeneza vifaa vya ujenzi kupitia mabaki ya mifuko ya plastiki.
Nimeweza kutumia mifuko ya plastiki ambayo imekuwa ni changamoto kwenye jamii yetu kutengeneza bidhaa za ujenzi kama paving blocks. Katika miezi iliyopita tumeona kwamba Tanzania imekuwa katika harakati za kuimarisha usafi nchi nzima. Sasa swali likawa limejitokeza kwamba kweli kama watu wanakusanya ule uchafu, basi ule uchafu unaishia kwenda wapi au unaishia kwenda kuathiri watu wengine? Hapo ndio nikafikiria ni kwa mbinu gani tunaweza kutumia ule uchafu kutengeneza vitu ambavyo vinaweza vikasaidia watu.
Sechela Kongola, TBC1, Arusha.